Bwana, tunaye tena Bido Bido Star kwenye mitambo yetu ya kujidai, bila kusahau ni ISTV tena tupo naye hapa, tutapiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi. Mimi kwenye mic si mwingine the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Vipi hali?
Fresh.
Endeleaje?
Alhamdulillah niko poa.
Naona umepoa.
Yeah.
Bwana, mimi niseme kwanza unyama. Kwanza tutamani kujua zidi ya challenge yetu hii imekaa vipi kwanza na idea ilikuwaje, maana naona umegusia sana upande wa madada.
Niseme kwamba kama ilivyo nafikiri kwamba idea yenyewe inaeleweka. Kwa hiyo niseme kwamba ukisikiliza basi utajua kwamba kwa nini nimeimba vile.
Okay, sawa. Labda tungetamani kujua kwa nini idea ile ilikuja na kitu gani ambacho hasa ulikuwa unakilenga kulingana na idea yako ambayo mwenyewe umetengeneza wimbo wako.
Mimi niseme kwamba idea yangu ipo hai kwa sababu mambo ambayo nimeimba mle ni kwamba ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye upande wa madada ambao wanajifanya na mapenzi, unakuja kuona kwamba mtu unakuja kunivimbia mimi, oh mimi piskali, unakuja kuona kwamba sawa wewe piskali, kuja kuona ambao una date nao sasa ni zaidi ya wawili, 10, 20. Sasa kuna piskali gani mtu ambaye ni bei rahisi kama hivyo? Sasa na kuna wengine ambao ni madada ambao wanajifanya wao ni mapiskali kuchukua waume za watu. Ya wapo sana, kuna maana yani kila upande, maana mwanaume unaweza ukaruka na wimbo wangu, lakini pia mwanamke pia unaweza ukaruka na wimbo wangu. Kwa maana ni kuchana wale madada wa ovyo. Lakini ukijua kwamba wewe ni dada ambaye unajistiri, wimbo mbona utaruka nao na challenge utafanya vizuri tu.
Kwa hiyo tuseme kwamba wanaume kwenye wimbo wako pia wanaruhusiwa kuruka na brand hiyo.
Kabisa, kwa sababu kuna madada ambao wanawavimbia, unajua kuna wanawake ambao unakuta unamwambia bwana mimi nataka kuongea na wewe sijui, oh njoo kesho, oh hivi na hivi, mara anakufyonza, mara hivi na hivi. Sasa unakuja kuona sawa unajitia mtu wa brandi, lakini sasa unakuja kuona kwamba ukija sasa kumimagine sasa kwamba unakuja sasa kumchunguza vizuri, chakula cha wote. Sasa kuna pisi gani? Yaani kuna pisi gani sasa hapo? Kwa hiyo hata pia mwanaume unaweza ukatumia nafasi ya kumchana yule dada ambaye anajikuta ni wa bandi, kumbe ni wa ovyo. Kwa ngoma yangu ni kubwa ambayo kila mtu utaruka nayo. Yaani sababu pengine kusema kwamba mtu tu uimbe kidogo kwamba hii hapa inahusia hao hapa wasifanye au ndo wafanye. Ni kila mtu. Yaani hata wewe chana tu ndugu yangu.
Bwana, unyama, ngoja na mimi nijiandae basi niruke nayo. Lakini hebu tuzungumzie hii hapa. Baada ya challenge hii kuwa ipo out, vipi madada wenye uhalisia sasa wa namna hiyo kwanza wamepokeaje kazi yako?
Mimi niseme kwamba mpaka muda huu hawakomenti na wafanye challenge. Kwa mimi naamini kwamba ambaye ana comment na kufanya challenge basi ina maana ni dada ambaye anajistiri na anaamini kwamba yeye hayuko hivyo, na kuna ambao bado hawajafanya challenge mpaka muda kwa sababu wakaona kwamba wimbo wangu kidogo unakuwa na ugumu wa kukariri, si unajua. Lakini mimi naamini kwamba kila dada ambaye anajistiri lazima atafanya challenge na lazima atafuatilia wimbo wangu. Kwa hiyo maana ni naamini kwamba katika mashabiki zangu, katika ndugu zangu wengi wanajistiri. Yeah.
Okay, sawa. Kwanza tuachane na hiyo point kidogo, nadhani tutairudia. Hebu tuje kwenye hili ambalo lipo sasa hivi. Ni video ya pili nahisi umefanya ukiwa na Anifa, tumeona kwenye challenge. Labda tungetamani kujua kitu kimoja, kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Anifa dhidi ya kazi?
Mimi niseme kwamba ni mtu ambaye kwanza kiupande mwingine ni mtu ambaye ni mwelewa sana. Na mimi katika maisha yangu huwaga napenda kuishi vizuri na watu ambao ni waelewa. Mtu ambaye atanielewa mimi kwamba bana, nikiwa na haja ya kumpata kwa muda, kwa sababu kuna wengine unakuta kwamba yani ana maisha mazuri, lakini si kwamba unaweza ukamwambia bana njoo sehemu fulani akakuvimbia yani. Yani sio kwamba pengine anaelewa kwamba ni tabia yake tu jinsi ilivyo, lakini kwa Anifa ni mtu ambaye ni vile kwamba huwaga ananielewa kwamba ni mtu muelewa. Unaweza ukamwambia bana mimi nina shida fulani naomba na kuomba sasa, kwa sababu japokuwa kweli kwenye kazi kuna mambo mengine kwamba hii hapa ni kazi sijakataa, na kazi kuna muda mwingine kama ni kazi ya mtu inatakiwa kumlipa, lakini sio kila kazi ambayo tukawa tunaishi kwa kulipana lipana. Kuna mambo mengine inatakiwa tunaishi kifamilia. Sio mbaya. Na wewe basi unaona kwamba kwa kumharibia muda wake basi inatakiwa uishi naye hivi. Lakini kuna wengine hawaelewi, mzee, umeshanitoa kwetu, umekuja kunileta huku, oh hivi na hivi na hivi, mimi bila hivi mimi sitoki hapa. Lakini unakuja kuona kwamba ni waelewa, ni wakarimu, wanajua yani anajua kumchangamkia mtu, unajua? Mpaka kuna mtu unakuwa unasema kwamba nikiwa na kitu changu inatakiwa basi hata nimwite hata Anifa pia aonekane kwenye kitu changu. Yeah.
Okay, sawa. Lakini tungetamani kujua kabla ya kukutana naye, je, ulikuwa ushamfahamu, ulikuwa ushapata story yake labda ya hapo nyuma?
Mimi niseme kwamba hapana, kwa sababu nafikiri mimi baada mimi kumuona live Ni siku ambayo mimi naandaa Bam Bam official video. Kwa baada ya hapo nikakaa nikafikiria, nikaona kwamba ni dada ambaye hajaonekana kwenye video zote za hapa nyumbani kwetu kwa video vixen. Na mimi katika mambo yangu waga napenda kuleta mambo ambayo yani waga sipendi kuzoea kwenye video yangu. Maana siku ambayo mimi nitarudia video vixen hapo, labda pengine iwe ni labda pengine ni tuseme kwamba labda ni emergency kwamba mtu mwingine amekosekana au nimeshindwa kupata mtu mwingine mpya labda hapo. Yeah.
Labda kulingana na ukarimu wake na namna ambavyo mnavyoishi, je, tutegemee video inayofuatia, je, atakuwepo ndani au ndio hivyo atachange?
Kuna uwezekano wa kuwepo kwa sababu unajua ni the way video yangu itakavyotaka. Kwa ina maana kuna uwezekano akakuwepo ama asikuwepo. Yeah.
Okay, sawa. Lakini tukiangalia kuna challenge ambayo umeifanya na nahisi mlifanya nyote kwenye huu wimbo wetu mpya, Singeli mpya hii. Nadhani mlifanya challenge mkiwa pamoja kama sijakosea.
In fact,
Okay, sawa. Labda tungetamani kujua idea ya kuvaa lile dera lilikuja vipi kwanza na kitu gani ambacho ulikuwa unakitafakari kwenye akili yako?
Mimi niseme kwamba kwenye maisha ya mwanamuziki ni mtu ambaye kila siku ni siku ya kufikiria kwetu sisi. Kwa hiyo nyimbo tunafikiria tutaimbaje, idea itakuwaje. Kwa ina maana mpaka kwenye kupata idea ya singeli pia ndo ambako kulikuja mpaka hiyo idea ya dera. Kwa sababu sisi nikavaa dera kwenye Bam Bam au kwenye E1 hapo ni uongo. Ina maana nivaa dera kwa sababu najua kwamba hii hapa ni singeli na inanitaka mimi nifanye hivi. Kwa hiyo ninafanya vile kwa sababu ya kazi yangu na najua ni wapi ambapo nitaisogeza. Yeah.
Okay, sawa. Lakini nilifanikiwa kuona moja kati ya interview ambazo amefanya binti mmoja anadai kwamba mwanaume kuvaa dera ni alitumia kauli ya kusema kwamba ni ushoga. Sasa wewe kwako hii kauli kwanza unaipokeaje labda?
Kwanza ni mwanamke gani? Lakini pia huyo mwanamke je, ni mwanamuziki au ni mwanasanaa? Je, ana uelewa wa muziki? Kwa sababu siku zote kuna baadhi ya watu ambao wanajiingiza kwenye muziki lakini hawajui nini maana ya muziki au nini maana ya sanaa. Kwa hiyo maana ushauri wangu ni kwamba ukitaka kuwa mwanasanaa, japokuwa huwezi kujua mengi, chukua hata dakika moja ama mbili kufuatilia kwanza ujue kwamba mwanasanaa ni mtu gani. Blaza, sanaa ni kitu ambacho mtu we just imagine, labda tu niulize swali, niambie kwanza nyumbani kwenu waga unakaa hivi tu unaongea ongea bana ni mimi fulani niko hapa sijui hii hapa ni nini TV. Ina maana yani kwamba ni muda mwingine ukiwa kwenye kazi lazima ndo utakuwa unaongea hivyo.
Ya kuna vitu vya kujiongeza.
Ina maana ukiwa peke yako huwezi kuongea hivyo kwa sababu kwamba ni kazi, that's why unaongea. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye mambo ya sanaa huwezi kumtafakari mtu vibaya, kwa sababu kuna wengine ambao wanajitia kwamba ni mashoga mtandaoni. Blaza wewe, tushasanuka huko. Wewe unakuta kwamba anatushtia vile kwamba ni shoga, ni shoga, kuja kuona kwamba yani sio hata shoga. Ni blaza tu mwenye kujiheshimia, lakini anaona kwamba nini ndio maisha. Ina maana anaelewa kwamba kwenye sanaa kuna kitu gani. Nyinyi mtamsema, lakini anajua kwamba anadili na riziki yake. Kwa ina maana kwenye maisha hata kumdadisi mtu kwa kupitia sanaa yake, mdadisi mtu kwenye maisha ya kawaida. Yeah.
Okay, sawa. Labda tukiachana na yeye ambaye alitoa hizo kauli baada ya kuachia challenge, labda baada ya watu kukuona umevaa lile dera pale, watu kwanza walizungumziaje kuhusu hilo?
Kwanza walishangaa sana kuona kwamba ni kitu ambacho ulikuwa unafikiri kama naweza nikakuja nacho, na ndio ambacho mimi nilikuwa nakitaka, na nilifurahi sana kuona ambacho nilikuwa nakitaka kweli kimetokea. Kwa hiyo mimi na imani kwamba nipo hapa kwa sababu ya kuwapatia mashabiki zangu kitu kizuri na kuwafurahisha na kuwapatia vitu ambavyo hawajawahi kuvipata. Yeah.
Okay, sawa. Bido Bido Star, kwa muda ulikuwa umetulia kidogo, ulikuwa hujaachia kazi, labda tutegemee nini kuhusu kazi hii baada ya kutoka? Je, kutakuwa kuna mengine mengi ambayo atakayokuja baada ya hii kazi?
Kwanza niseme kwanza kazi yangu ni kazi ambayo haitakuja ku happen hapa nyumbani kwetu. Mtu kufanya singeli kama la kwangu, bora mimi nife au niache muziki. Ukweli kabisa, kwa sababu ni goma ambalo nafikiri kwamba tokea kambini, yani toka kambi ifunguliwe, hakuna ngoma kubwa kama ile kwa upande wa singeli, kwenye mixing, kwenye biti, kwenye uandishi, kwenye uimbaji. Na kama nadanganya watu wataongea. Mimi huwaga sipendi kujisifu, lakini kwenye ukweli mimi nitaongea. Yeah, kwa niseme kwamba kama kuna mtu ambaye usubiri braza ikitoka, labda unasikia tu kipande tu mzee. Lakini pale kuna goma, kuna goma, kuna goma, subiri ikitoka hivi karibuni. Naenda kupost. Kwa ina maana kwa sasa hivi gisi nimebaki, nina mambo ni majiwe majiwe. Subiri baada tu ya singeli kuna jiwe lingine. Unasikia? Yani ni mawe juu ya mawe. Wasanii wajipange na mashabiki zangu pia wajipange kupokea vitu vizuri tu. Vibaya uongo.
Ukweli nakwambia.
Sawa. Mimi nimefanikiwa kukutana na moja kati ya comment katika mtaa wangu wa kujidai katika pitapita zangu bwana. Watu wanadai kwamba hii ngoma la Bido Bido Star, hii singeli yake bwana inaweza kuja kuzima singeli ambayo ilikuwa imekaa on trending muda wote huu, ambayo ni singeli ya Malkia Zuu. Labda hii kauli je, na maneno yako unayosema je, uthibitisho uko vipi kwako wewe kama mwandaji wa singeli hiyo?
Niseme kwamba kama nilivyotoka kuongea, I told you kwamba hakuna singeli ambao ni kubwa hapa nyumbani kwetu ishafanyika kwenye upande wa mixing, kwenye upande wa uandishi, kwenye upande wa uimbaji. Blaza, subiri singeli yangu isikie mwanzo mpaka mwisho. Alafu ndo utakuja tena kwa mara ya pili kuja kunioji, alafu useme kwamba bana, au nimesikia singeli lako liko moja. Mimi sitatoa na comment. Ila wewe ndo utakuja na comment yako. Uhakika.
Basi una kitu gani ambacho unaweza kawaambia watu ambao wanashindwa kuelewa sanaa kwa ujumla na ubunifu ambao wasanii mnakuja nao mara kwa mara? Una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kuhusu industry nzima ya muziki hapa nyumbani namna inavyokwenda?
Mimi niseme kwamba sio tu hapa nyumbani, kwa sababu hata nje pia unajua huwezi kumradisi msanii kwa muonekano wa kazi yake. Mradisi msanii kwenye maisha ya kawaida. Yaani wewe njoo nyumbani kwetu. Kumbe Bido waga anavaa dera mpaka nyumbani kwao. Jamaa shoga. Lakini mzee, nikiwa nipo kwenye kazi ninaweza kufanya chochote kwa sababu nina imani kwamba hii ndo kazi yangu. Mimi nina malengo na kazi yangu, najua kwamba kipi ambacho mimi nakilenga. Na sio labda pengine mtu uje kusema kwamba oh sijui 1 2 3. Wewe ukija kuimagine mtu kwenye kazi yake. Mbona kuna watu ambao wanafanya comedy na mama zao wakwe wanacheka, wanasema kwamba mkwe hapa kanifurahisha. Lakini hatasema kwamba mkwe ambaye hajielewi kwamba eti huyu mkwe hapa ni comedian kwamba anachekesha. Hapana. Na maana yule pa anajua kwamba hii hapa ni kazi. Lakini wewe just imagine tuseme kwamba mfano kama MC Mboneke. Kuna muda mwingine mpaka watu wanasemaga yule jamaa labda akili yake ni kweli haipo. Lakini unakuja kuangalia kwamba jamaa ni mtu ambaye ana akili. Ni kwamba ni mtu mzima, lakini mambo ambayo anafanya mtandaoni wewe utasema jamaa hana akili. Lakini kwa sababu ni kazi yake, anajua kwamba hapa ndo nafanya, hapa unajua kwamba napatia riski, lazima atafanya kwa sababu ana malengo na kazi yake. Sasa mtu mwingine unakuja kusema kwamba jamaa hana akili, waga anajidhalilisha kufanya mambo kama na yale. Kwa hiyo kwenye sanaa mzee, huwezi ukaja kumdadisi kwamba mtu kwamba sijui yuko hivi yuko hivi, hapana. Kwenye sanaa mtu anaweza kufanya chochote kwa sababu kazi yake iende mbele. Kwa sababu kazi yake anajua kwamba hii kazi nikifanya hapa itaniingizia vitu vingapi. Kwa hiyo ndo inapokuwa sanaa.
Au ndo ile tunakamilisha kwamba au msemo wa Mario anasema kwamba kazini chizi nyumbani baba, au vipi?
Kwa hakika.
Bwana, mimi nimeshukuru sana. Basi neno gani ambalo unaweza kuwaambia watazamaji na mashabiki wako kiujumla?
Mimi niseme kwamba mimi nawapenda sana, lakini pia naomba sana support yenu, mzidi kunisupport. Cause na imani kwamba mimi niko hapa kwa sababu ya kuandalia vitu vizuri, vitu vikubwa ambavyo vitafurahisha nyinyi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na mwendelee kunisupport. I'm your artist, mimi nawapenda sana.
Bwana, mimi niseme kwamba huyo ni Bido Bido Star, nadhani ameongea yake, nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia na kujifunza pia. Bila kusahau hii ni ISTV, subscribe, share, like na kucomment ili kwanza kupata update zetu za kila siku. Kwenye mic simu nyingine the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana KA0925, na nyuma kamera simu nyingine nipo na KZ Creative. Ciao.
ISTV.